Kujitoa kusikiliza kesi ya mgogoro wa mgawanyo wa rasilimali ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii ni taarifa kutoka kwa Samson Charles inasimulia zaidi.
Kesi hiyo ya madai ya mwaka 2025 imefunguliwa na Saidi Isa Mohamed, makamu mwenyekiti mstaafu wa Chadema Zanzibar, na wajumbe wa bodi ya udhamini wa Chadema kutoka Zanzibar Ahmed Rashid Khamis na Maulida Anacom. Walalamikiwa ni bodi ya udhamini waliosajiliwa na katibu mkuu wa chama hicho. Jaji Mwanga ameisikiliza kesi hiyo tangu Aprili 17 mwaka huu ilipotajwa kwa mara ya kwanza na kuendelea nayo katika hatua tofauti tofauti. Walalamikaji hao walimwandikia barua hiyo ya kumtaka ajitoe katika kesi hiyo Juni 23 mwaka huu, huku wakimlalamikia kuwa na upendeleo wa upande wa walalamikaji na mgongano wa maslahi na kuwa na mgogoro naye. Malalamiko ambayo Jaji Mwanga aliyasikiliza Julai 14 mwaka huu. Katika uamuzi wa leo aliotoa leo Jumatatu Julai 28, 2025, Jaji Mwanga amezikataa sababu zote zilizotolewa na walalamikiwa, akieleza kuwa hazina mashiko. Baada ya hayo, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa John Heche na mwanasheria wa Chadema wakawa na haya ya kuzungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kuahirishwa kwa kesi hiyo.
Polisi wamempiga, wamepiga watu, wameingia ndani kwake, wamechukua baadhi ya mali zake, wameharibu kamera akiwa nyumbani kwake kwa madai kwamba hii kesi ndio inazuia shughuli za chama kufanywa. Na hii ni kesi pekee ambayo tumeambiwa hapa kwamba msajili alijitokeza kuitolea ufafanuzi kinyume cha oda zilizotolewa mwanzo. Msajili akaenda kusema na hawa na hawa na hawa ambao hawako kwenye oda iliyotolewa. Sasa wanatumia kisingizio hicho kwenda kupiga watu ambao ni kesi ya madai. Sasa kesi za madai zipo nyingi ambazo zimeamuliwa Mahakama Kuu. Kuna kesi ya Rebecca Gyumi inayozungumza watoto wadogo wa miaka 14 wanaoolewa. Mbona hatujaona polisi wanaenda kwenye majumba ya watu kukagua nani amemuoa mtoto wa miaka 14 kama wana enforce kesi za madai? Tukiruhusu polisi waanze kuenforce kesi za madai, mimi nitakuwa nadaiwa hapa na bwana nani Haonga, akinishinda kesi ataenda polisi waje kunipiga nyumbani kwangu kwa sababu nadaiwa. Kama kuna hoja yoyote ambayo sisi tunakiuka kwa kuendelea kufanya shughuli zetu, tuitwe kwa contempt of the court, sio kuvamiwa na kupigwa. Kwa hiyo kutokana na hilo lililotokea Sumbawanga, I mean Nkasi, chama chetu kimetuma mawakili, tutamshtaki OCD personally kwa kuvamia mji wa mtu. Tutawashtaki kama majambazi waliovamia, alafu yeye aeleze sasa, aje mahakamani. Tunajua hizi mahakama bado tuna shida nazo, lakini aje mahakamani at least ajitetee kwa nini alienda kwenye mji wa mtu, kwa sababu hakuna sehemu yoyote kwenye kesi ya madai ambapo unaweza kujustify kwamba hiyo ni hoja iliyokusababisha uende nyumbani kwa mtu.
Itakumbuka kwamba leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya uamuzi wa hoja za jaji kujitoa na ziliwasilishwa na wajibu maombi au wateja wetu. Zilikuwa ni hoja nzito, lakini jaji leo amekataa kujitoa katika kesi hii, na kimsingi tutaendelea na usikilizwaji ambayo imepangwa tarehe 7 kuendelea kusikiliza na maombi ya kutengua amri ambazo zilitolewa upande mmoja baada ya wakili mwenzetu Jebra Kambole kuweza kujitoa kwenye hilo shauri. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba tarehe 7 watu fike mahakamani kwa ajili ya kuweza kusikiliza hatima ya chama chetu. Lakini kimsingi ifahamike kwamba kama makamu mwenyekiti alivyozungumza, amri ambazo zilitolewa na mahakama juu ya kuzuia shughuli za kisiasa zilikuwa juu ya watu wawili peke yake, kwa maana ya bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na katibu mkuu.
Mimi ni Samson Charles wa hapa East Africa TV.
Naam, asante Samson Charles kwa taarifa hiyo. Yako mengi sana yanaendelea na ni kuahidi tu kwamba hapa hapa kwenye EATV saa 1 tutatazama kwa kina kuhusu mambo haya ambayo yanaendelea. Kama Daniel Mkate yupo sawa, tutaungana naye muda huu. Ngoja tuzungumze naye Daniel Mkate kutoka Dodoma kutuarifu nini kinaendelea. Taarifa ambayo ilitolewa na Chama cha Mapinduzi masaa mawili yaliyopita kwenye kurasa zao rasmi ilieleza kwamba katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo Chama cha Mapinduzi CPA Amos Makalla angezungumza na vyombo vya habari saa 11 hii leo, lakini mpaka muda huu bado pengine tunasubiri kujua nini kinaendelea. Nazungumza na Daniel Mkate atuambie wanasubiri kitu gani mpaka muda huu. Daniel, karibu sana kwenye EATV saa 1. Bila shaka umepiga kambi hapo toka majira ya asubuhi.
Tuliarifiwa kwamba saa 11 mwenezi angezungumza na vyombo vya habari. Mpaka sasa nini kinasubiriwa?
Kisa, asante sana. Habari ya studio kwanza.
Safi kabisa.
Huku bwana waandishi, tupo hapa makao makuu ya chama White House tangu saa muda wa asubuhi, lakini saa 11 tumekuja rasmi hapa baada ya taarifa ya CPA Makalla kusema kwamba atazungumza na waandishi wa habari, na kweli tupo wengi katika ukumbi wa chama makao makuu hapa, tunamsubiri CPA Makalla aje kuzungumza nasi, lakini mpaka hivi sasa hajatokea na hakuna taarifa yoyote ambayo tumepata, maana tunaambiwa kwamba bado yupo Chamwino ambako ndio ambako vikao vinafanyika vya chama. Kwa hiyo tupo hapa mpaka saa hizi tunasubiri, tupo waandishi wengi zaidi ya waandishi 200 tumekusanyika katika ukumbi tunamsubiri yeye CPA Makalla.
Okay. Hali ikoje kwa Dodoma mpaka muda huu? Pengine umezunguka katika maeneo mbalimbali na tension yote ya nchi, wengi wanasubiri kusikia taarifa kutoka Dodoma kwamba wagombea ni wapi watakatwa, wapi wataenguliwa na wengine watakaobaki katika mchakato. Hali ikoje kwa sasa?
Dodoma kwa kipindi hiki hali sio kama ilivyozoeleka. Wajumbe miaka ya nyuma, kipindi kama hiki wajumbe walikuwa wengi wengi sana, lakini kwa kipindi hiki hakuna kabisa. Yaani hata vile vikao makundi makundi ya watu kusema kwamba wanakuja wanazungumzia hivi, hakuna, ni wachache sana ambao wapo. Ingawa sisi waandishi tupo hapa, kuna simu toka mikoa mbalimbali wanaulizia, bwana vipi huko CPA ameshaongea, ameongea, wanasikilizia nini ambacho kitaendelea. Lakini kusema kweli mpaka hivi sasa kama unavyoona kwa nyuma yangu hapa, ukumbi upo, meza kuu nyeupe, hakuna mtu kiongozi yoyote wa chama, bali ni waandishi tu wapo ambao wamekaa kwenye viti wanazunguka huku na huku, wanapiga stori za hapa na pale ili kusubiria kile ambacho tunasubiri, na sisi tupo hapa mpaka mwisho wake tujue nini kitakachoendelea.
Basi Daniel Mkate, tutakapopata nafasi tukiwa kwenye TV saa moja, basi utatuhabarisha. Kama tutakuwa tumeondoka, basi tutapata taarifa hizo kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Asante kwa sasa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam, ni mwenzangu Daniel Mkate kutoka makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Dodoma.